My people, welcome back to a new video. So leo niko Nyali. I want to explore a different part of Nyali. I've ever done a video that I explored Nyali. So what is coming soon? An apartment. Wow. So I'm saying zitakuwa mingi. Hapa kuna restaurant. Is this a oh, Pride Inn Nyali. Nyali iko na Pride Inn. I never knew it's here actually. Wow. This is amazing. This is amazing. Sultan Spice Restaurant, swimming pool, conference room. Then their contact over there. So this is Pride Inn Nyali. Looks so beautiful. Karibu nikanyagwe. Karibu nikanyagwe nikiwaonyesha hii place. Inakaa vizuri. Wow. I hope my camera is doing some justice to it. Mubin's Cave. So let me move to the other side so that I can have, let me see, what is this? Is this like a place unakuja kukula, I think? Ah, is it closed? Mbona wamefunga? Ah, watu wa Kenya Power. Okay guys, I've never been on this part of Nyali. I actually don't know where I'm heading, but let's just walk with you guys. Nimeingililia pale nyuma. Nyali Center. Nyali Center next to the new club that opened there. Inaitwa aje yenye club? Inaitwa Al Capone. Sijui kama hiyo ndio pronunciation. Al Capone. Al Capone Lounge in Nyali. Yes, sir. Let's just walk.
Hiyo ni kamera man.
Yeah, and camera.
Naona ni
Nesma Home, accommodation, swimming pool, gym, wifi. Kama umekuwa ukitafuta Nesma Home iko hapa. Honestly, guys, if you ask me where I'm headed to, I have no idea. But it looks like we are headed to the beach area. Juu tunaingia huku ndani. Huku kuna kama kuna beach or something like that. But this place looks good. Oh my, I think this is Nyali where the rich people live. I'm gonna do a research nijue hii place inaitwa aje, nitaandikia hapa kwa screen. This side of Nyali. Because I know Nyali has different location with different names. Hii inakaa shule hapa. Is it like a school? Ah, yeah, it's a school. Nimeona tu hizi painting nikaona tu inakaa shule. Blooming Bird Center for special children. Ah, for special? Ah, therapist training, development skill. Looks like a special school. Ah, special needs children. Yep. Oh, top in town dry cleaners. Lakini mbona hawajatengeneza hii barabara yao vizuri? Hii barabara yao inakaa ilijengwa kitambo, but saizi imeanza kubambuka bambuka. Antalya. Antalya, what is that, like an apartment?
Alikuwa na meso akamruka.
Yeah.
Sasa venye meso alimruka ndio sasa akaanza
It looks so good. Ah, ama pale ndio mwisho wa hii barabara. Is this the end of the road?
Let's go and see. Probably it might be the end of this road. So many constructions are coming up in this area. House to let. Hizi zinafaa zibomolewe sasa, hapa pajengwe nyumba nzuri. Fireside. Sandy Beach Properties. Yeah, I knew this side ni side. Hadi hiyo pepo inakaa ni upepo ya beach. Inakaa upepo wa beach. Ah, hii nyumba ni ya kurent. Ah, but why those windows? Anafaa wabomoe wajenge nyumba classic hapa. Yep.
Sioni geti hapo utaingia na wapi?
Wow, Clover Grills. Meals worth sharing. Hii inakaa apartment ya mtu na ni like a restaurant. Looks like somebody's apartment. Look at that. So beautiful. Ah, kunakaa vizuri. Wow. Acha tuende huku kwenye tulikuwa tunaenda. This place looks amazing. I feel like Mombasa has this okay, I think it's because right now it's developing. Mombasa is kind of still developing. So, in as much as you find in new buildings, new construction going on, you still find old apartments or even old houses. For example, this looks like a very nice building right here, but you still find kama hapa hivi ndani hizi miti you can see. And also here, you have this apartment that looks old. Ah, which company is that? Na drive vibaya hapa ni kwa kona na nakuja mbio. Simuelewi kaka huyo. Simuelewi kabisa. Wana drive vibaya hapa wana. Hata mtu wa Mazda anaji. Acha niache kuongea vibaya na sina yangu. Oh wow, this looks really good. These apartments, they look really nice. Ah, naingia huku ndani sijui nani atanitoa jamani. But I think I'll find a motorbike and use that to get out. So these are apartments, Antalya. Antalya. They look good, but they're not new. Ah, ukiwa mbali zinakaa mpya, but they ain't new. Wow, they look so good. Yo, there's so many. Hizi zinakaa ziko hapa kama over 100 apartments or houses. Kuna zingine huko side ingine. Mbona ile haijazima? Ala. Ah, yeah. Hizi zimechoma na jua hadi zinakauka. Yololo, the sun in Mombasa is not a joke. Yo, let's continue. Oh, I think there's a road pale hivyo. I think I know how I will go. There's an apartment also on this other side. Hey, na inakaa refu. Solar Tech, the power to protect. The power to protect. Protect what? What are you protecting? Solar Tech. Hey, apartment inakaa vizuri huku nyuma. Hii Solar Tech ni ya nini? What are they protecting?
It's really good. Looks nice. Wow, I think now this is where the rich people live, actually. Because what? Because what? This building, they look very good. Zina kafiri. Zina kapur. Nimeanza kuogopa kutembea huku chini peke yangu. I can barely see anyone. Ah, Airtel kuna 5G. The Nature Conservancy. Acha nivuke hii side ingine. Ah, inakaa like a garage to repair cars. Ah, I think this road pia inaingia kwa side ya Nyali, so let me just get in with it and see what we'll have. Oops. Wow, this looks good. Ah, ndio hizi apartments zile nawaambia hii side. Hey, kuna kaa fiti huku. Hey, Mombasa is really developing, you guys. Mnaona Kenya naona nyinyi? Yeah? Are you guys seeing what I'm seeing? Wow. So beautiful. And I think the ocean is just nearby. Najua hata unaweza teremka na kaka barabara ufike kwa ocean now, if I'm not wrong. Wow. Ya kuvuka ile side ingine. Wow, the breeze is breathing. The breeze is actually breathing. Naona hizo nyumba, you guys. Hey, kakandege kananishtua aje. Ah, watu wameenda SGR. SGR. Did you guys do that? Nawapatia ka hint. So you can actually book a car like that one yenye umeona imeenda huko ya SGR. From your comfort of your house, wanakuja wanakuchukua wanakutransfer hadi SGR. Looks like hawa wametoka kwa BNB around this area here. Mtu wa viti watakaje buda? Hapa nakaa pana jengo nyumba hapa hivi. Oh. Maji, maji, maji ni uhai. Tumefika hapa kwa kona, sijui tuende aje, you guy, my guy. Sasa tutafute direction ya kwenda. Wow, zile nyumba huko zinakaa siri. Acha nione venye nataka. Ah, hii ni ya kwenda kutokea huko Nyali. Wow, huko kunakaa vizuri. Looks like a gated community over there. Wow, these buildings, they look good. Wow. People are really investing over here in Mombasa. What are you guys doing? People are investing. Naona hii inajengwa hapa pia. Secret Luxury Heights. Luxury, luxury, luxury. The Kikuyu in me can never. Wow, kuna kafiti yo. So, Hey, hello. Yes. Haya, kwani ulikuwa unadu? Sikuja basi ama? Ah, saizi niko huku tu natembea. Niko side ya Nyali, what do they call this? Nyali Center. Yeah? Una moods? Haya, sawa basi. Tutaonana baadaye. Poa. Asante. Ah, nimezoea. Ah, eh? Nataka kutembea kidogo. Haya. Ah. So they want me to take a bike. I don't want to take a bike though. I really want to explore this place, but the sun is also sunning, to be honest. The sun is hitting my ass. So let me... Oh, yeah, from here you have a very good view of those apartments. Wow. Haya, harakisha. Ah, I love Kenyans. Kenyans are very friendly people. Not all of them, to be honest. Some of them. Oh, I love this combination of green and white. Looks beautiful. Can you see, guys? Hii color inakaa smart. Haha, na hii nyasi huku ni kupigwa inapigwa dawa inakauka ama vipi jameni? Hana niangalia je kama nataka kunipea lift. Mimi sitaki kupewa lift. Ana imeandikwa plot not for sale. Ah, I thought ni plot for sale. Nimwambia guys, kujeni mnunue shamba huku mjenge apartment. But it's not for sale. Jambo. Hela ni kubwa hadi huko chini. Ah. Ah, so hii ndio hii ni mosque. Nadhani ni main gate ile. A mosque. Ah, Majid Sheikh Tail. Kwani hizi mosque zinaitangwa na majina ya watu ama? Masjid Sheikh. Wow, inakaa vizuri hii mosque. Ah, wale wako hadi na ka elevator. Kanakaa vizuri kale ka elevator. Sijui kama mmekaona my guys. Wow. Jambo. Aha. Ah, Braeburn. Braeburn kwani wako hadi huku? Ama the school is nearby. Braeburn. Braeburn International School. This looks beautiful. This place looks beautiful. Hebu tuone video yangu imefika how many minutes. Ah, I have walked for 22 minutes. Ah, I'm so proud of myself. Ah, zile nyumba huko. Ah, yeah, but Nyali is really growing. I'm very happy, like Mombasa imetoka the old Mombasa we knew. It's now new Mombasa. Well care. Oh, this is a hospital. Looks cute. Looks like a private hospital. Well Care, your most preferred healthcare center here in Nyali. Oh, inakaa vizuri hadi wako na wheelchair pale. Kunakaa vizuri. Eh, hadi ambulance. Oh, it looks good. Ah, niko sawa. So, Yeah, the sun, you guys. Can you see myself? I am burning. The sun is burning my, karibu niseme my ass. My ass. I'm thirsty. I need to take some water. I'm thirsty. And I love it. No, I don't love that I'm thirsty. I love like exploring. Yo, I really don't know where we're going to be coming out from, but I have an idea kwenye tunaenda kutokezea. There's this restaurant iko pale Links Road. What is the name of the restaurant?
Basi nakuja. Sawa.
Yeah?
Follow na mimi. Chochote.
Ati nikufollow?
Eh.
Wapi? Ha? Wapi? TikTok.
Eh.
Unaitwa aje?
Starboy.
Starboy.
Starboy 17.
Starboy.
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 Eh, Starboy 17 na wewe?
Ah. Ati Starboy?
Starboy 17.
Na mimi naitwa Diana Velmah.
Diana Velmah.
Eh.
Nakutafuta mjoto.
Haya, sawa sawa.
Kwa sote kwa live.
Kabisa.
Sawa, pamoja.
Ah. Haya. Ah. Oh, this giraffe here looks amazing. Guys, can you see? And why is the tree like on its mouth? Like, why is the tree on its mouth really? Or it's eating the tree? Unaona? Inakaa inakula. Giraffe, what is this? May Place. Oh, it's an accommodation. Oh, bed and breakfast. Ah, I'm learning a lot from here, from this place. There's so many accommodation places around here. And that's really cool. Na huku gari zinaenda, oh, zinaenda kwa zile ma apartments ndio tunaona. Let me look at this side. Ah, I knew tunaenda kutokezea pale. Ah, kuna apartments huko ndani. Huko ndio barabara inaingia, acha niondoke kwa barabara. I'm good, how are you? Ah, not now. I want to walk. Ah. Wow, there's like this apartment here zinakaa fiti. Ah, hapa hakuna kijua. Ah, ameingia kwa jua tena. This lane looks more cleaner than the other one that I was on before. It's also clean, a bit of clean, but huku kwa nyasi kunaonekana kuna tu uchafu uchafu. Sijui niingie hapa ninunue maji. I'm so thirsty. I'm really thirsty. Acha niingie nikununue maji hapo. Sasa nataka maji. Ni ngapi?
Tatu. Mbili, tabeba mkali.
Hapana, moja tu. Mbili sitamaliza. Nataka kukuwa na mzigo ya kubeba. Hey, ni baridi sana. Hakuna yenye si baridi hivi. Hii hata nikikunywa itanitoa nini? Eh, iko sawa hii.
Go.
Chukua namba yangu basi.
Ah, sawa.
Charges pia ni friendly. Eh?
Ah, sasa nichukue namba yako. Unaitwaje?
Naitwa Moha ama Moha.
Moha.
Eh.
Namba ni
0758
0758 huh?
815 815 159.
815 159
Eh. Moha, save Moha.
59 815 159.
Yes.
Thank you. Hii place inaitwaje?
First Avenue. Hii ni First Avenue.
First Avenue.
Eh.
Oh.
Lakini hii duka inaitwa 7-Eleven.
Oh, nilikuwa nauliza hii area.
Oh, hii ni First Avenue. Nenda hivyo.
Oh.
Second Avenue ndio ile, unaona ile ghorofa ile sijui kuna barabara huko. Nyali kiko hapa.
Ah, hii barabara ingine imeenda hivyo hadi Nyali Center.
Eh. Ndio kibanda.
Oh.
Oh, napeleka maji.
Utaniambia tu mimi niko.
Uda.
Haya sawa.
Sawa. Hata gari pia ukitaka tunakuja.
Kaja.
Haya sawa. Sasa takutafuta.
Lakini kunywa sasa. Jua kali.
Kuna dustbin?
Yeke.
Niweke hapa. Haya, nashukuru. Okay, so nimeambiwa hizi places wenye zinaitwa. So this is First Avenue Nyali, and then the other road that we were coming in yenye tumeingililia inaitwa Second Avenue. Yeah, so that is it. Ah, I love that kachia kwenye amewekwa pale. Must be nice, must be nice. Acha nitoe simu yangu kwa mfuko hapa. Ah, sitaki madhara. Na hii December. Hello December. Hello December. Ah. Pine Breeze Holiday Resort. Kuna hadi hizi resorts around here. And then we have apartments huko ndani. Nesma Hall. Looks like this place has so many like holiday homes.
Yule Naomi mwenye alinini alikujanga na nini? Naitwa nini?
Nikiwaambia guys, Mombasa is developing. Kama hapa hivi you see the Golden Palm. This project here. Huh? Naona washaanza kujenga. So hapa in the next one year ikienda kuisha, there will be a building, a very big building here. Hmm? Love it. I love it. I love to see development. I love to see how Kenya is really developing in Nyali. Not in Mombasa. What am I saying? Bro? Unique driving school. Ah, I like the way he has branded himself here. Abdallah Fresh Sugarcane Juice. A very good brand. Hadi ako na place ya kuketi. Wow. That's thoughtful.
Ni restaurants. Ah, inakaa vizuri ama ni apartments? Inakaa vizuri. Nazar Residential. Is it residential? Ama pameandikwa nini hapa? Residence. Oh, so these are apartments. I love the finishing of outside. Looks beautiful. Pia inakaa residential area. Aha. Ah, hizi nazo zinakaa ni hoteli hizi. So you can come and eat over here. Ah, I knew I had a, okay, like nilijua walikuja kutokezea mahali kama hapa. Hello? Oh, mbona umenipea namba yako hapo hivyo? Ah, Second Avenue ama ni First Avenue? Eh. Diana Velmah. Eh. Haya, sawa sawa. Haya, welcome. Yeah guys, and that is the end of this video. Acha niwaonyeshe penye tuliingililia. Sijui kama tutaona tukiwa hapa. So this is First Avenue. Ile ingine ni Second Avenue tuliingililia pale. Yeah. So that is the end of this video. Now we have gotten to the busy part of this area. So I'll see you in my next video. Subscribe, like and share. Bye bye, Mbotina.